Tumwimbie Bwana na waletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Kwaya inayokuja kwa sasa ni kwaya namba 5 kutoka parokia ya Mwambani. Tunakuja na nyimbo tatu: Bwana Uturumie, Jumuiya Ndogo Ndogo na Haleluya Kuu. Karibuni kusikiliza na kutuangalia.
Wako tayari kuangaliwa. Tuwashangilie tena kwa makofi.
Bwana asema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Bwana asema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 kwamba
Jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mtu yeyote aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu. Na maaskofu wa AMECEA walifikia azimio lao kwamba zianzishwe jumuiya ndogo ndogo ili waamini wote washirikiane ili watatue shida zao. Pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika masuala ya ukimwi, ya ukimwi na yatima.
Kwa makofi na vigelegele. Hizi ndo burudani ambazo nilikuwa nazisema baba. Umemwona anavyosheki vile hapa. Amezungusha makofi na vigelegele kwake tafadhali. Na kwa rekodi ndiye anayeshikilia tuzo.
Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo
Yohane.
20. Swali linalofuata
64.
namba 64. Swali linasema, katika hukumu ya Yesu ni nani aliyekata sikio la kuhani mkuu?
Petro.
20. Swali linalofuata
81.
namba 81. Swali linasema, nani alitengeneza safina katika gharika kuu?
Nuhu.
20.
Wako serious. Huyo mzee ni wamesali misa za Kilatini hawa wazee.
92.
Yeah.
Namba 92. Katika maandiko matakatifu kuna injili ngapi? Zitaje.
4. Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
20. Swali la mwisho
82.
namba 82. Swali linasema, ni mnara gani ulijengwa baada ya gharika kuu? Kwa nini?
Ni Wababeli kwa sababu walitaka wakamuone Mungu.
20.
100, yani moja. Yani angalia sura zinazopiga penalty. Angalia sura yenyewe ni bodyguard. Unamkazia jicho. Ndugu. Sasa mje mnakuja na tusura, unasemaje baba?
Swali namba 1.
Swali namba 1. Yesu Kristo alizaliwa wapi?
Pangoni Bethlehem.
20.
Hiyo ndo Mwambani.
Swali namba 48.
Walei ni watu gani?
Walei ni Wakristo wasiokuwa na daraja la kipadre.
20.
Swali namba 19.
Wamekuja na kampeni, mtatuzidi suti, lakini kwenye Biblia katekisimu.
Tabernakulo ni nini?
Tabernakulo ni mahali ambapo huwa inatunza Ekaristi Takatifu.
20.
Mpige makofi, msiwe na wivu.
Swali namba 75.
75
Na tano.
na 3 na 5.
Ngoja kidogo.
77.
77.
Ufufuko wa wafu maana yake nini?
Ufufuko wa wafu. Ufufuko wa wafu ni baada ya kufa duniani. Sasa yani ni baada ya kufa duniani tutakapokwenda mbinguni.
Asante kwa kujaribu kidogo na kupa maksi 5.
Asante.
Swali la 74.
74. Askofu wa kwanza wa jimbo la Mbeya alikuwa nani?
Anthony Vanisco.
Asante sana. 20.
Jamani, Mungu hakunyimi vyote. Utakuja na swaga zako na masuti yako chali la kwanza chali. Makofi na vigelegele. Amaanisha kwamba this is the first to kill. Kwa mara ya kwanza magazeti ya Mwananchi, Father Mwandaji agaragazwa na Mwambani. For the first time. Unaona yale matutu, unaona ya Mwambani. Aja nani, kabla sijakukaribisha Sheka Boy. Subiri kwanza ya.
Nikaribishe Baba Max uweze kututangazia.
Parokia ya Mwambani, Biblia 100.
Nadhani mnapata picha kule nilikosema baba, peripheral parishes wako serious sana na kusoma. Huku tuko serious na usalopalo swaga. Baba karibu.
Parokia ya Mwambani, katekisimu 85.
Kwa ujumla mmetoka na hii zote. Tuwape maua yao tafadhali. Baba tayari kwa ku? Yeah. Haya. Kuna mtu anatamani eti ingekuwa ndo kwaya yangu ya. Waende wawape tuition hao watu. Maliza sasa hivi, yani maliza make sasa hapo, yani kama kuna swaga zingine ziongeze kwa sababu kutoka hakuna max sasa. Makofi na maliza vyote. Vigelegele, punga mkono. Kulia kushoto. Twende, twende kazi, twende kazi sasa. Vigelegele, punga mkono kwa ajili yao. Kama miguu inaweza kuconduct, wewe conduct tu sasa hivi. Hakuna max unavyotoka. Twende kazi, twende, twende, twende. Vigelegele. Twende, twende. Sijui mimi nitaweza hivi sasa hapa napata shida kidogo. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele.